Sasa hata nyinyi mnaona Chelsea ndio suara. Hata nyinyi mnaona Chelsea ndio suara. Wakianza tu kucheza hivi, tukitaka kuingia top 4 hivi, ndio hiyo. Wanapigwa ama wana draw, wanakuja wanakaza Manchester United ina draw. Sasa angalia. Sasa angalia, leo hata tulikuwa vizuri, tulikuwa tu sure na 3 points. Yao ndio wako na sure. Chia Chelsea hawakuwa na sure, lakini yetu ilikuwa 3 points cha lazima. Cha lazima. Hii ni mambo gani sasa jamani? Tutaambia watu nini? Tukitaka tu kukupanda tu juu hivi. Mambo sasa kila kitu sasa itakuwa ni viewers jamani, hapana. Hii itabidi tumekaa na coach chini. Nitaenda Old Trafford nikae na coach tuone venye tutatangaza hii mambo. Sasa angalia tuko 29 points, ni 30 points. 30 points. Na tulikuwa tunaenda 32 points. Ai bana. But ni sawa, ni timu yangu.
Bwana, mimi nishafunga mwaka. Mimi nishafunga mwaka yangu taratibu, sijapigwa. Leo nani nilikuwa nimekataa kupigwa. Niliambia Enzo Fernandez leo ni do or die. Wakiweka tunarudisha. Wakiweka mpaka tukue hivi. Tukue hapa. Hii mwaka tunafunga bila kupigwa bwana. Watu matimu zilikuwa zimetuzoea. Hadi wanajua Chelsea kuipiga ni labda December. Lazima mpige Chelsea December. December imeisha. December imeisha. Hii Man City hii tunakutana Januari. Tunakutana Januari. Pointi zetu tatu tunaanza kubebea hapa sasa. Tunaanza kubebea hapa mbele. December ya tunapigwanga imeisha. Kama moja sasa na December ya kutupiga, tushafunga. Tushakafunga hivyo. Enzo amenipea bao. Kijana Starboy Cole Palmer, the best penalty taker, amenipatia bao. Napigwa na nani jamani? Napigwa na nani? Januari Manchester City ndani ya Etihad tunakuja hapo sasa. Tunakuja full force bwana. Pointi tatu tunaanza kubebea hapo Etihad bwana. Ni mbaya, ni mbaya. Niliwaambia Chelsea kupigwa. Sisi kupigwa. Bwana labda ngeta bwana, hatuwezi pigwa. Labda ngeta.
Mko sure huyu mjamaa ndo mlikuwa mnasema ati mnataka achiwe Manchester City Pep Guardiola akitoka pale hivi? Manchester City hawezi kubali. Hata yeye Pep Guardiola hawezi kubali kuachia mjamaa kama huyu ushukani pale hivi Manchester City. Huyu jamaa anapigwa sana. Shame on you Enzo Maresca majamaa. Shame on you Chelsea pia. Mnakubali aje kutoka draw na Bournemouth? Mdomo ni mingi hata kuliko mabao mnafunga pale hivi majamaa. Punguzeni mouthing na mfocus na game yenyu.
Na tuliwaambia world champion hawezi vuka mwaka hivyo. World champion hawezi vuka mwaka hivyo. Hapa hii timu tunamaliza saa hii. Hii timu mnatuvuka mwaka. Mnaambiwa nataka bao ngapi? Itakuwa ni noma hapa. Wacha tungoje hizo mbuzi mbili naona zinataka kupigana.
Hata ukiangalia hizi kondoo mbili zilikuwa zinakaza. Hizi kondoo na macho zao kubwa kubwa wamekaa hadi kiti inatoa moshi. Na ukiangalia vizuri tuko na evidence iko kwa karatasi. Mtu amepigwa hadi kichwa ina hizi timu ndogo ndogo mbili hizi. Sisi zinyamazishwa na Bournemouth hiyo. Mimi mtu asiniambie kitu. Mtu asijaribu kuniambia kitu. I'm still unbeaten. These games. Uwekewe soda kwa bili yangu. Nitalipa. I'm out.
Umesikia? Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Kenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
How did Chelsea become the world champions? Because as it stands right now, they have moved from being the world champions to the losing champions. You sit down at home and draw 2-2 against Bournemouth, a team that has not won a game in the last 9 matches. Bournemouth, thank you very much. You see, you have proven once again that beating Bournemouth is not for the weak. Liverpool beat them 4-2 beginning of the season. A lot of you were saying all sort of things. They also went to United and drew with them 4-4. So beating Bournemouth is not for the weak. We have done it, and I'm very proud of my Liverpool. But Chelsea, you don't deserve to be called the world champions again at all.
We, kuhype timu yangu siku hizi ni ngumu. We, Enzo Maresca decided to introduce me to a lifestyle he cannot maintain. This thing will be the end of me. Ni sawa, nimalize. Till death, right? Kill me then. Kill me. Chelsea, kill me.
Mimi ni Chelsea dabu. Mimi si mtu wa Manu. Na nataka muwe kama Chelsea. Hata ipigwe, hata ifanywe nini, hailii, haipigi makelele, haijibaki.
Saina ngoja date 31 December saa 5 na 59 nipige tunduru moja ingine safi, shida za hii mwaka zinitoke, nianze new year new me, mwaka yenye na
Mie hata sijui niseme nini. Sijui. Ilikuwa tu iko hivi. Ilikuwa tu iko hivi. And it's a shame. Ni shame. Ni shame kubwa sana. Like ini game tulikuwa tunafaa tu kuwin. Tulikuwa tunafaa tu kuwin. Automatic win. But lazima mpaka sasa sijui ni blame nani. Ni blame coach, ni blame management, ni blame wachezaji, but sijui. Sijui nyinyi wengine wasikia aje kama Chelsea fans. Sasa inatukalia mbaya. Inakaa mbaya. Na saa hii kwa wewe supporter Chelsea lazima ukae ngumu. Sasa ni kubaya. Inatukalia mbaya. Hata namba 6 sioni kama utaona, sioni. Sioni haki. Inakaa mbaya. Na sijui tulaumu nani. Na si mafans tuko so innocent, wachezaji, coach, mwende ushago mkalime. Tokeni hapa.
Sasa hii draw ni ya maana sana kwa Chelsea. Hii draw ni ya maana. Mimi nilikuwa nataka Chelsea wapigwe, lakini draw pia inabamba. Kwa sababu gani? Chelsea sasa mko na kibarua. Kibarua mko nayo weekend, angamiza Man City, angamiza ndugu. Ila hasira Bournemouth, tafadhali Chelsea, nawaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna ndugu hapo Sunday, kuna ndugu hajiwezi, yani huyu naye hajiwezi. Chelsea vuruga pointi 3 zenu hapo. Enda hapo Etihad, chukua pointi 3 Chelsea. Na unajua Chelsea akipatanga Chelsea naye usimwekee mbele mtu. Wewe uliona Barcelona alikuja vile Chelsea alimfanyia. Wewe uliona vile Arsenal Chelsea ilimfanyia. Arsenal, Chelsea haiogopangi timu kubwa. Chelsea kitu inaogopa ni timu hizi ndogo ndogo zenye hazijiwezi. Lakini timu tunaleta kiburi mbele ya Chelsea, utanyoroshwa Chelsea. Sasa hapo weekend niko nyuma yenu. Leo sikuwa nyuma yenu. Weekend nyorosha mtu kabisa. Shit mimi okay, watu watasema mimi ni fan wa Arsenal. Okay, mimi nawaambiaga si fan wa Arsenal, ninajua vile ninajua. Na ninajua ita happen. Chelsea itanyorosha City. Kwani iko wapi? Iko nini? Mimi Arsenal nayo inazidi kunipea furaha kwa sababu inatuliza moyo. Wale walinimock, sasa hivi wanakipitia. I'm just wondering how Manchester United fan wanaenda kukaa this night, usiku huu. Wewe ni shabiki wa Manchester United kama mimi na hujaelewa Arsenal inabeba kikombe, unaumia bure, pressure. Chelsea niko nyuma yenu. I salute you.
Ndio kwa maana nimewambia mrelax. World Champions mrelax. Sasa hii festive fixtures zimeisha na December yoyote huwa ndo tunapatiananga points. Ati sasa nasikia kuna timu ya mademo wamefurahi ati yo Caicedo hatakuwa, ati yo sijui Semenyo hata wacha akuje. Kama ni Marga Marga wacha ikuwe Marga Marga. Si hatutambui hiyo. Sisi ni majembe ni majembe. Ama
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
First half ni kama World Cup. Nipe nikupe. Yaani Bournemouth wanafunga, si tunafunga tena, si tunafunga, and then Bournemouth wanafunga. First half Chelsea 2, Bournemouth 2. Second half hii game inawezaisha 5-3, Chelsea 5, Bournemouth 3. Mark my word. Na tukishindwa tuta blame formation, but hii game ni kali. Ukiangalia discipline wise, Chelsea leo tumeimprove, tuko tu na yellow card moja, inamaanisha tunajituma. Nimependa venye watu wanajituma pale. So hii game 3 points, mark my word, tunaenda leo na points 3. Tunalala na points 3. Because tusipolala na points 3, aki Manchester wanaweza katuruka. Tupatane second half.
Chelsea ni ile ile tu. Hotel Nyonyango ni ile ile timu tunapenda juu inapigangwa. Hata wafunge mbili tatu juu. Tunajua hawezi win game. Tushaweka mbili tena ni tutu. Na bado hapo wanaweza kula na nne. Hapo wanaweza nne.
Watu watulie, watu watulie. Hii ndio sasa game tamu sasa. Hii ndio game inabamba sasa. World Champion msikuwe na stress. Hii ndio game inabamba sasa.
Wadau, kama kuna Chelsea fan anasema Maresca asiende, wewe ni fala sana walai. Maresca hizi tactics zake zimetumaliza. Leo ni draw jamani na Bournemouth. Niambie mbona utoe nani, utoe Cole Palmer uweke Joao Pedro acheze namba 10, na ulikuwa na option ya kutoa huyu wrestler wako anaitwa Liam Delap, uweke Joao Pedro namba 9, Cole Palmer acheze namba 10. Estevao amekuwa brilliant, tukubaliane kabisa, lakini chances zake huyu namba 9 wetu kichwa kubwa, mtu bure Liam Delap jameni. Maresca sasa sahii amejifanya tactical ni genius. Amejifanya na kazi itaisha mapema. Mimi hii deka amenitesa, amenipea stress, amenipea pressure. Sianzi mwaka mpya na pressure. Juu Man City itatumalo mapema first half atakuwa amemalizana na sisi.
Maresca akienda kucheza hizi game anacheza. Hizi tactics zake haziwork bana. Apeleke Italy si England. I'm very disappointed in Maresca, si Chelsea mimi. Klabu yangu naipenda siku zote. Tulisema hatupigwi, we just postpone win.
It's a match day. Chelsea inaenda kucheza pale hivyo na Bournemouth. Na hii Bournemouth ilitukalia last time. Sasa leo wanakuja kwetu, acha tuone kama watashinda. Akishinda leo, kitu najua Chelsea leo haiwezi pigwa. But ninajua one of those two teams, Manchester United ama Arsenal, kuna mmoja itatufurahisha leo. Sisi kama Friends of Wolves, Sisi kama Friends of Wolves tunajua tunaweza shinda leo. Ikikataa, Aston Villa haiwezi tuangusha. Kitu najua Chelsea haiwezi kuwa hii ndio itaniangusha leo. Hatuwezi pigwa mara mbili tukiwa tumefuatana. Ulisikia wapi? Tunaweza pigwa moja alafu tu draw ndo tupigwe tena, lakini kupigwa zikiwa zimefuatana, hiyo nayo haita happen. Sasa leo acha tuende tukawatch hii game. Nimeona lineup imetoka, nimeona Delap ameanza pale, Joao Pedro ako bench. Pale bench ninaona kuna Badiashile lakini Fofana ameanza. Sijui mnaona aje hii game. Estevao ameanza. But I hope tunashinda. Let's go and win this match. Kila mtu ashinde game zake, tupatane after match. Leo umeona leo ni kubaya, eh? Leo ni sisi Chelsea. Tukishindwa mtucheke. Wengine wasiposhinda ni mimi na Wolves na Aston Villa. Tupatane after game. After game zote juu zitaisha karibu same time. Tutapatana.
Chelsea jana walidraw against Bournemouth kusema kweli. So Chelsea jana walicheza ball poa, kusema kweli walicheza ball poa sana. Hiyo ball kwa sababu pia Bournemouth si ati ni timu yenye iko weak. Bournemouth hizi hizo ni wakali sana. Ndio maana tuliona Man U ili draw nao 4-4. So si ati ni timu rahisi, ni timu ngumu. Timu ngumu sana. So Chelsea wali draw na Bournemouth, ingawa Bournemouth walikuwa na mistake mingi sana. Semenyo alikuwa anacheza kama mwenye kweli anataka kwenda Man City, aenda acheze vibaya kwa hiyo timu ya Man City venye alicheza jana. Ali waste Bournemouth sana. Chelsea nao walicheza poa. Garnacho alikuwa mkali jana na assist mzuri sana eh. Alicheza ball tamu sana. Palmer alicheza ball poa, lakini Maresca alifanya makosa kutoa Palmer. Akaingiza vitu zingine zenye hazifai. So lakini ilikuwa ball poa. Chelsea walicheza ball poa. Walicheza ball poa sana sana kusema kweli jana. Tuseme tu ni venye ziliwakataa. Mabao ziliwakataa. Fernandes alicheza ball poa sana, eh? Venye ziliwakataa, lakini pia Bournemouth walideserve kutoka na point. Chelsea pia walideserve kutoka na point kwa sababu wote walikuwa wanacheza ball poa sana. Si ati timu moja ingewin. So hiyo ilikuwa ina deserve tu hiyo draw. Walikuwa na deserve draw. Kila timu itoke na point yake. So guys, hizi timu ndogo ndogo si ati ni rahisi, ni kubaya this time. This time ni kubaya.
Chali yako hawezi achana na Chelsea hata ikipigwa daily, lakini wewe fanya makosa kidogo hivi uone.
Ndio kwa maana nimewambia mrelax. World Champions mrelax. Sasa hii festive fixtures zimeisha na December yoyote huwa ndo tunapatiananga points. Ati sasa nasikia kuna timu ya mademo wamefurahi ati yo Caicedo hatakuwa, ati yo sijui Semenyo hata wacha akuje. Kama ni Marga Marga wacha ikuwe Marga Marga. Sisi hatutambui hiyo. Sisi ni majembe ni majembe. Ama
Saa ingine ni ngumu, ni ngumu, saa ingine ni ngumu, ni ngumu.
Lakini niwaambie World Champion hawezi vuka mwaka hivyo. World Champion hawezi vuka mwaka hivyo. Hapa hii timu tunamaliza saa hii. Hii timu inatuvuka mwaka. Mnaambiwa nataka bao ngapi? Itakuwa ni noma hapa. Wacha tungoje hizo mbuzi mbili naona zinataka kupigana.
Chelsea kwa matokeo ya leo ya draw mbele ya Bournemouth, nafikiri kwenye dirisha la usajili la mwezi wa kwanza mnapaswa kutafuta mfungaji. Yule Delap yule ataendelea kuwaumiza sana. Takataka alizozifanya kwenye kipindi cha kwanza, come on man, I don't want to talk about it. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri Chelsea wanatakiwa kufix, wasajili defenders. Wasajili defenders, it's another problem ambayo inawacost Chelsea pia kwenye msimu huu kwenye games nyingi. La tatu, najua ni ngumu. Huyu Maresca, Enzo Maresca as a coach, sijajua safari yake anataka kuipeleka wapi hii timu, lakini naona ni kocha ambaye maji kupwa maji kujaa, atafanya vizuri hivi, kesho anaboronga. Sasa ukishakuwa katika situation kama hii hapa, maana yake una vitu vingi vya kufix. So kama Maresca anaendelea, Chelsea wanatakiwa kufix defense, wanatakiwa kutafuta mfungaji wa kueleweka kwenye dirisha la Januari. Come on, Bournemouth kweli ni timu nzuri, Lakini Chelsea unadhani kwa walivyocheza walikuwa wanapaswa kuto kushinda hii game? No bro. It is what it is. Wamemaliza game 2-2.
Mimi nachapa mtu sijui ni tano ama ni nne ama ni ngapi, na watu wana draw huko. Chelsea wamedraw, Manchester United wamedraw. Mpira ni tamu bwana. Yaani unafungua mwaka na draw, kupoteza point, kupoteza.
Sisi kama Chelsea leo siku yetu haijakuwa sawa, tujafunga mwaka vizuri, lakini tunajua tunaanza 2026 na win win win, ni ma W2 2026.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, nazo na namba za ngeno. Ha, nina mamchoro za kupata do na so kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on.